Ya Young Africans na Namungo pale KMC, lakini pia kuna tetesi kibao sana za usajili.
Mm. Mm.
Tunajua nyinyi wachambuzi mnajua mambo ya ndani bwana.
Naam, naam.
Karibu sana ndugu Mandela, tushibishe kidogo kidogo tu wapatie watazamaji wangu wa Wasamalia TV wapate kujua kinachoendelea.
Mm. Mm. Kwanza kuna tetesi ambayo chini ya kapeti tumezipata leo saa 4 asubuhi. Kipindi tupo kwenye harakati ya kuona namna Namungo alivyoingia siku ya juzi usiku wameingia Namungo, wako hapa Dar es Salaam, na leo kipindi tumeenda kwenye hoteli walikokuwa Namungo, tukapata tetesi nyingi sana za kimichezo. Nafikiri Watanzania ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hii Wasamalia TV tuwaletee kitu ambacho kilichoonekana kwa macho. Simba bwana, kuna aibu iliyojitokeza siku ya leo. Yaani kuna kijiaibu ambacho kimetokea siku ya leo dhidi ya Simba. Simba wachezaji ambao imewasajili kwa 90% dirisha dogo wote ni feki.
Una maana gani?
Simaanishi kwamba si wachezaji wazuri, bali wana Simba wamepigwa kwenye usajili ambao umefanyika dirisha dogo. Ukimtazama kuna mchezaji mmoja kutoka pale Kongo,
Mwamba kabisa,
Mwamba, ambaye sasa hivi sasa macho yote wana Simba wanamtazama yeye. Anaitwa nani?
bila shaka ni Elie Mpanzu.
Mpanzu, Elia Mpanzu, dikteta, dikteta katili Elia Mpanzu.
Yes, mwamba kabisa,
Tetesi bwana ambazo tumezipata siku ya leo, kipindi tunafungua fungua magazeti na vitu vingine na tukiongea na viongozi wa klabu ya Simba, kuna kitu kimepatikana bwana. Ujue baya huwa halikawii kuvuma kuliko zuri.
nzuri, yaani kweli
Mo alisema mimi nimetia pesa nyingi kumnunua nani?
Mpanzu.
Elia Mpanzu. Kumbe hakuna cha pesa, hakuna cha nini. Si umeelewa bwana? Hiyo ni kwa Mangi, moja kwa moja kaenda kwa Mangi.
Hatujakuelewa hapa ndugu mtazamaji, kwa Mangi unamaanisha nini?
Yaani Simba wameenda kwa Mangi dukani.
Kufanya mkopo maana yake
Ewala. Si umeelewa? Ujue Wachaga wanawasaidia sana Watanzania wenye hali ya chini. Wachaga wenye maduka haya makubwa yaliyoko mitaani, maduka ya jumla, wanawasaidia sana Watanzania kwa kuwapa nini? Kitonga. Ile slow, kwa kuwapa kitonga. Kwa hiyo Simba kwa Elia Mpanzu, sawa, wamepewa kwa mkopo kwamba kwa sisi huku Kongo huyo sisi bado kiwango chake hakituridhishi, nenda
kiko chini, lakini kuna tetesi zinaendelea kwamba huenda Elia Mpanzu amesajiliwa na Young Africans toka mwaka jana.
hapo hapo. Hiyo sasa ndo nilikuwa naelekea hiyo. Young Africans walishindwa kumchukua Elia Mpanzu dhidi ya Kongo kwa sababu kiwango chake kilikuwa kiko chini, lakini makubaliano tayari yalishakuwepo mezani dhidi ya Elia Mpanzu na Young Africans ambayo ni Engineer Hersi, tajiri mwenye maamuzi ya kikatili.
Chini kidogo. Yes.
Hasira zake zikifika hapa anatoa maamuzi ya kikatili Engineer Hersi. Yale makubaliano dhidi ya Kongomani na Young Africans yalifanyika kwenye meza dhidi ya Elia Mpanzu. Sema sasa Elia Mpanzu kwa kipindi kile alikuwa na injury kidogo, sawa, na alikuwa hajafanya mazoezi kwa muda mrefu, alikaa benchi kule Kongo. Lakini baada ya hapo sasa wakakubaliana kama ikiwezekana kwa huu msimu wa dirisha dogo apelekwe kwenye kikosi kingine au kwenye klabu kingine akapambane kwa mkopo. Baada ya hapo dirisha kubwa, endapo kama kiwango chake kikirudi kwenye usawa tunavyotaka sisi, basi tunakuja kumaliza advance iliyobaki. Walitoa advance nafikiri, bado kuna kiasi ambacho Young Africans wanachodaiwa. Endapo kama Mpanzu akirejea kwenye kiwango cha Young Africans wakiridhishwa nacho, basi wanaenda kumalizia karata Wanamchukua Elia Mpanzu. Kwa hiyo Watanzania wote wajue Mpanzu ni mali ya Young Africans.
Ukiachana na Mpanzu, kuna tetesi pia mheshimiwa zimetoka, tunazisikia nazo za chini chini. Kuna wachezaji kama wawili watatu hivi tunasikia habari zao mara huku mara huku mara huku, haeleweki ni wapi wanaelekea.
Nani?
Mtu kama Faisal Salum mtoto, mtu kama Atola ya Okwasi nazo za chini ndani ya kapeti tunasikia anaweza kaondoka Young Africans. Mtu kama Kelvin Nashon kutoka Singida Big Stars naye pia tunasikia za chini ya kapeti anaweza kaondoka. Lakini pia kuna mtu kama kiungo namba 10 wa Simba, nani wanamuita Mnigeria huyu, nani wanamuita huyu Ahua,
Eh?
tunasikia naye tunasikia kama naye Ahua, tunasikia naye ana habari za chini chini ya kapeti kama anaweza kaondoka msimu huu.
Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua.
Vipi kwa maoni yako, unaonaje? Shambulia na mmoja baada ya mwingine.
Kwanza nianze na Jean Charles Ahoua, maana jamaa ana jina zuri sana na ndio maana mtangazaji wa Azam TV wa kimichezo bwana nani, Baraka Mpenja anakwambia Jean Charles Ahoua ja anagonga pale kuelekea kwa Ateba.
Baraka Mpenja,
Umeelewa?
Mbida.
Yani ni jina lenye ladha kiukweli. Jean Charles Ahoua hawezi kubaki Simba kwa sababu ya ubora ambao waliokuwa nao. Sawa? Hawezi tambua Jean Charles Ahoua aliingia tu mkataba wa miezi 6 sijui kitu kama hicho, msimu huu tu. Inatakiwa sasa msimu huu ukiisha aweze kusaini mkataba mwingine. Kwa hiyo kubaki Simba pale ni ngumu sana, ni sawa sana na maji apandishe mlima kwa sababu ya kiwango alichokuwa nacho. Ukimzungumzia huyo. Lakini ukizungumza habari ya Feitoto kutoka Azam, wala askrimu wale, nafikiri mpaka sasa hivi 73% kura zinaenda kwa Young Africans. Wanamchukua mtoto wao, bora arudi Jangwani. Hawawezi kumwacha aende Simba aende kuteseka, huo ni uongo.
Lakini umesahau kama Faisal alisema kule alikuwa anakula chumvi na ugali. Hilo nalo umelisahau.
Zile zilikuwa ni kelele za chura tu au ni mbwembwe ambazo alizokuwa. Ujue bwana, ni mtoto ukizaliwa mkoa fulani unaweza kubadilisha majina ya kila aina ili sasa kujificha, yani unaweza kujificha kwenye mkoa fulani kwa ajili ya maslahi fulani, lakini wewe kama mzaliwa wa Mbeya, wewe ni mzaliwa tu wa Mbeya. Itafikia hatua ni lazima urudi wapi? Nyumbani kwako. Kwa hiyo Faisali mpaka sasa hivi za chini ya kapeti, ilikuwa tarehe 5 nafikiri mwezi huu wa huu mwezi wa 5. Sawa? Tulikuwa pale na viongozi wa Young Africans, Engineer Hersi na baadhi ya wazee wa baraza la Young Africans. Walikuwa wanazungumza sana kuhusu habari za Feitoto. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa Feitoto akaona tena dirisha la Young Africans kwa huu msimu unaokuja. Ukimzungumzia huyo Feitoto, lakini panga kutoka Yanga kwanza litaanzia kwa Yao Kouassi Atola Mwamba.
Atola mwamba kabisa.
Hii ni mashine kutoka wapi?
Nani Ivory Coast,
Ivory Coast. Ukimtaja Mwamba Yao Kouassi, basi umemtaja nani? Umemtaja huyu mwamba ambaye kashikilia roho ya Young Africans, Pacome Zouzoua au Aziz Ki Mwamba.
Pacome Zouzoua au Aziz Ki, Azizi 10
Kwa hiyo panga mpaka sasa hivi kuna 100% panga la Young Africans limempitia Yao Kouassi. Yao Kouassi kwa msimu unaokuja kikweli hatunaye tena. Kwa tetesi kuna mchezaji ambaye anakuja kuchukua namba ya Yao Kouassi akitokea wapi?
Congo DRC.
Congo DRC. Endapo kama makubaliano yakienda vizuri, basi Yao Kouassi tunakuwa tena hatunaye tena, ingawa bado Watanzania wanamhitaji sana Yao Kouassi, lakini sasa kutokana kwamba na madhaifu ya injury, alipata injury ya kutosha, ubora wake kwa msimu unaokuja hautokuwa sawa sawa, kwa sababu mapenzi ya Young Africans msimu unaokuja ni kuchukua kombe la mabingwa barani Afrika.